Unajua shemeji, we ni unyama sana, ila sema tu we uelewe. Hivi unaelewa kwamba we ni mzuri? Yaani shemeji, mimi waga nakutamani kinoma, ila sema yani wewe sema tu waga ujue. Unajua mke wangu mimi waga namzibia sana riziki naye. Sema unyama fulani tunakosa unyama kwa sababu tumeoa.
Yaani wewe kuniambia mimi maneno haya?
Sasa
Wanawake wote hujawaona kweli?
yani we ni mtoto mkali, sasa unataka mimi nimwambie nani? Yaani sio kwamba kinamna fulani labda mimi uone labda nina mambo ya kiwake au nakuletea mambo ya kiwake, hakuna Shani. We ni mtoto mkali sana, ila sema wewe
Yaani shemeji hujaona wanawake wote hao kweli?
sio kwamba sijaona wanawake.
Mpaka wananifuata mimi?
Sikiliza.
Au kuvunjiana heshima.
Nisikilize basi Shani, sio kwamba nakuvunjia heshima. Wewe nikubalie tu Shani, kwani si mara moja tu alafu.
Ah, mimi siwezi. Ah, siwezi kabisa, siwezi. Hivi mimi yule dada yangu kanisaidia mambo mengi.
Kwa hiyo kama
Hivi leo hivi kwa mfano tu tufanye ndo anapita hapa anatuona inaku.
anapita wapi hapa Shani, au wewe ndio utamwambia ni? Sikiliza, nisikilize basi. Mimi nakuelewa Shani, mbona kama unanikazia unyama fulani mdogo wangu, eti mdogo.
Ah ah. Ah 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 ah. Sitaki. Sitaki.
Shemeji.
Sitaki, yani sitaki. Yani naomba, yani sitaki, yani naomba yani heshima iwepo.
Shani nisikilize, sikiliza.
Niheshimu basi kama shemeji yako. Mbona kwa hivyo?
Shemeji basi. Mimi nakuelewa, mbona kama unakuwa unanikazia?
Wanawake wengi hujawaona? Kumbe wewe shemeji ndo ulivyo. Macho juu juu.
Sio kwamba sijatulia. Unajua kuna pisi ambazo ukiziangalia fulani hivi, zinaita. Na kuna pisi ambazo ukiziangalia hata ipita hapa imevua nguo, hata uone uisi chochote, lakini Shani wewe ni mkali.
Haya, mimi ukali wangu ni
Kwa na wanawake wa aina hizo tatu. Unajua kuna mwanamke mkali, kuna mwanamke mwenye umbo na kuna mwanamke mtamu. Shani mimi kila nikikuzumu hivi, kinamna fulani, yani kila nikikuzumu hivi, wewe una umbo na kila nikikuangalia na kuona wewe ni mtamu. Si unanielewa? Achana na mke wangu minyama fulani ile ambayo wewe ni haieleweki. Sio unyama. Shani wewe umekaa unyama. Sikiliza. Mimi nakuelewa.
wanaume. Wanaume. Mimi sitaki yani. Sitaki, kwanza niache niondoke.
Shani usinifanyie hivyo unyama wewe Shani.
Sitaki, sitaki.
Sikiliza mtoto anaita huyu unyama fulani. Hebu cheki kinamna fulani mpaka mimi nakuwa sielewi. Shani ni bless basi hata mara moja. Sije ukamwambia basi hata mke wangu kinamna fulani nitakuwa umechoma. Soka po hapa. Hey. Mwaisa imeumana. Tayari kashachoma. Kambea aka kashani. Subiri nitakuja nikarambe makofi siku moja. Ila unyama baridi mimi najiamini. Mke wangu.
Jamani, jamani, dunia hii, dunia hii.
Sasa hizi mke wangu.
Mbaya mume wangu.
Shani. Najua Shani ashaharibu. Shani umemwambia nini mke wangu? Amekwambia nini?
Shemeji, tuheshimiane.
Sikiliza wewe kinamna fulani, unajua siku zote kinamna fulani wewe unakuwaga unaleta mambo ya kiwapi sana Shani.
Naomba tuheshimiane.
Hivi mbona nyinyi mimi siwaelewi lakini?
Haki ya Mungu kinamna fulani mimi sijafanya kitu chochote. Yaani
Jamani, naomba nyinyi msinichanganye.
mambo ya kiwaki huyu Shani.
Hivi mnajua mimi nimefanya rafiki yangu lakini.
Bwana Mungu. Ah, mke wangu. Kumbe msiba mwisho. Ah. Sikiliza mke wangu, pole. Mimi mwenyewe taarifa za msiba nilikuwa nazijua toka kitambo tu. Ila sema Shani ndo ana mambo ya kiwaki hapa. Mimi najua taarifa za msiba mwenyewe, nilitaka nije hapa nikuchane kwamba bwana mke wangu kinamna fulani msiba umetokea.
Aya, wewe taarifa ya msiba hiyo, wewe taarifa ya msiba, msiba nani?
Naona bwana.
Kama wewe unaijua taarifa ya msiba, msiba nani?
Ah, sikiliza, mimi najua afu usimuongezee mke wangu machungu, amefiwa na babake.
Baba tena.
Ah, sikiliza. Hapo hujafiwa na baba, hujafiwa na baba. Wewe nini? Mbona unataka uharibu sasa hivi mambo eh? Haujafiwa na baba. Subiri nisikilize mimi rafiki yangu. Subiri nikwambie kitu. Nisikilize mimi. Subiri.
Mtoto ashachoma sasa hivi yani Shani namna fulani.
Tosha. Subiri hapo hujafiwa na baba wala na nani? Taarifa nilizokuletea mimi ndizo hizo hizo. Haujafiwa na baba. Usimsikilize hata kidogo huyu. Huyu hana akili timamu.
Sikiliza bana mke wangu, sikiliza
Haya, sasa ndo namwambia. Nikwambie kitu. Huyu hapa huyu, subiri.
Shani, sikiliza, Shani, ngoja. Unataka utaharibu Shani, sikiliza.
Subiri nikwambie.
Usilete mambo ya kiwaki. Sawa, si mimi nitampoza mke wangu mwenyewe. Wewe kwenda. Mbona sikuwa fulani unakuwa na mambo ya kiwaki.
Yaani sijui uje na mimi yaani hauna akili hata kidogo wewe.
Mimi mke wangu nitadili naye mwenyewe.
Yaani sijui wakoje.
Wewe nenda. Hapo mzigo uko kwenye kigora unaita Mwaisa Shani. Mke wangu, sikiliza kuna fulani. Unajua huyu Shani ni mwewe siku zote. Mimi namwambia.
Mimi sikiliza. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba.